Yanayotumika ni yale maziwa ya ng'ombe.
Na haya ni yote fresh au ule mtindi au mnayozungumzia nyie?
Sisi tunazungumzia bidhaa zote.
Bidhaa zote.
Ehe, kwa hiyo ni kuanzia fresh, mtindi, maziwa, bidhaa zingine zilizosindikwa kama ice cream, kuna jibini, kuna samli, kuna cream, lakini maziwa ya unga yote ni maziwa ambayo sisi tunahamasisha, na ukila chochote hicho nilichokitaja ni kwamba umekunywa maziwa, kwa sababu hizo bidhaa zingine ni aina tu ya kuyahifadhi yale maziwa ili yaweze kutumika kwa muda mrefu. Yeah.
Dr. Sofia, bodi ya maziwa mnawafikiaje au mnatoa elimu gani kuhusu matumizi au unywaji wa maziwa kwa Watanzania? Mnawafikiaje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunawafikia kwa njia ya vyombo vya taarifa za habari kama leo. Lakini pili tunawafikia kwa njia ya mafunzo. Lakini tatu tunawafikia kwa njia ya vipeperushi mbalimbali ambavyo vinaandaliwa na Bodi ya Maziwa kwa ajili ya kuwaelimisha wafugaji wetu, lakini sio wafugaji tu, na wasindikaji na walaji kwa ujumla. Tunawafikia pia kwa njia ya, kwa mfano, watoto shuleni sasa hivi tunavyofanya siku ya kuadhimisha kunywa maziwa shuleni. Tutakapoadhimisha siku ya maziwa shuleni, tutakuwa tuko pale Iringa kitaifa. Lakini sio tu pale Iringa, tutahamasisha mikoa yote iweze kunywa maziwa shuleni. Kuna viwanda ambavyo wenzetu ni wasindikaji ambao ni wadau wa tasnia ya maziwa, wametoa maziwa ambayo yatagawiwa kwa watoto kuhamasisha unywaji wa maziwa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa ambayo tayari unywaji maziwa shuleni unafanyika.
Lakini Ndiyo, pamoja na Iringa yenyewe, Njombe, Mbeya, Kilimanjaro, Arusha, kuna baadhi ya shule zinakunywa.
Shule zipi, ngazi ipi ya elimu?
Shule ya msingi.
Ya msingi.
Shule ya msingi hasa sana. Lakini sasa tunahamasisha shule kwenye awali, msingi, sekondari wanywe maziwa. Lakini sio tu kwa watoto, kwa rika zote, na sisi hapa tunaoongea tunywe maziwa.
Na tutakunywa baadaye.
Na tutakunywa maziwa baadaye. Yatakuja hapa na tutayanywa. Kwa sababu tunapoongelea hapa sasa hivi, Mtanzania kwa mwaka anakunywa lita 49 tu za maziwa. Lakini ushauri unaotoka FAO na WHO, mtu ili awe na afya bora anatakiwa anywe maziwa angalau lita 200 kwa mwaka kwa mtu.
Angalau lita 200 kwa mwaka. Miezi 12.
Sasa fikiria tuko mbali kiasi gani kutoka 49 mpaka 200, bado ni parefu. Kwa hiyo Watanzania tunywe maziwa, kwa sababu maziwa na viinilishe ambavyo vinamfanya mtu awe na afya bora.
Sana.
Kwa mfano yana protein, wanga, vitamin, mafuta, lakini pia madini ambayo ni muhimu sana kwenye kujenga mifupa ya mwanadamu. Lakini mtu akinywa tena maziwa anakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuchangia maendeleo ya nchi yake. Lakini kwa watoto kwenye shule hizi ambazo zimeanza kunywa maziwa, tumeona ufaulu kwanza umeongezeka, usikivu umeongezeka, ule utoro umepungua, na watoto wale wanaokunywa maziwa shuleni unaona kabisa wanafurahia masomo.
Kwa hiyo katika maeneo ambayo tayari wamekwisha fanikiwa, kuna uhusishwaji wa jamii au wazazi katika upatikanaji wa maziwa hayo ili kuhakikisha kwamba suala hili linakuwa endelevu.
Na kweli kabisa kuwa endelevu kwa swala hili ni muhimu sana. Kunywa maziwa, hatusemi tunapohamasisha siku ile watu wanywe maziwa halafu basi tukutane tena mwakani. Tunapenda kila mtu anywe maziwa ili afikie hizi lita tunazozizungumzia. Sasa tarehe 25 ile tutaanza mkutano tarehe 24. Huu mkutano wa tarehe 24 utakuwa na lengo la kujipanga namna gani tufanye jambo hili liwe endelevu. Tumewaalika wenzetu wadau wa tasnia ya maziwa, balozi mbalimbali, lakini washirika wa maendeleo mbalimbali, wizara, hasa wizara ya elimu tumewakaribisha.
Tukae pamoja tuone namna gani hili jambo litakuwa endelevu, ikiwa ni pamoja na kuweka bajeti ya unywaji maziwa shuleni. Tunafikiria kama mheshimiwa wetu mpendwa Rais amesema shule bure, inawezekana tukafika tukasema watoto pia wanywe maziwa, kwa sababu tunataka tuwaandae Watanzania bora ambao watakuwa wana mchango chanya katika maendeleo ya nchi hii. Lakini sio hivyo tu, sisi kama Bodi ya Maziwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi tayari kuna mipango ambayo ipo imewekwa kwa ajili ya kuweka jambo hili endelevu. Kwa hiyo mambo mengi yatazungumzwa siku ya tarehe 24 kuona tunajipanga namna gani kuona baadaye shule zote Tanzania zinakunywa maziwa watoto wetu wakiwa shuleni.
Naam, Dkt. Mayasa, kwa mikoa ambayo tayari zoezi hili limekwisha fanyika, watoto wanapata maziwa mara ngapi kwa wiki au ni kila siku au kwa kiasi gani?
Katika anza ambayo msajili ameshaitaja ni kwamba ilikuwa ni mipango ya majaribio. Kwa hiyo ni imejaribiwa kwa njia mbalimbali. Kuna mpango ambao ulikuwa unafanywa na halmashauri wakishirikiana na msindikaji, lakini kuna mipango ambayo ilikuwa inafanywa na wazazi wakishirikiana na ufadhili mbalimbali, yani mzazi anachangia kiasi na mfadhili anakuwa anachangia kiasi. Kwa hiyo ile yote sisi tumeikusanya zile taarifa na kuangalia sasa ni mpango wa aina au ni njia ipi itafaa katika kuhakikisha mipango hii ya maziwa mashuleni inaendelea. Sasa ina tofauti kulingana na fedha zilizokuwepo. Kuna watoto ambao walikuwa wanapata mara moja kwa wiki, anapata robo lita ya maziwa, lakini kuna maeneo ambao walikuwa wanawapa watoto mara mbili, mara tatu, kulingana na kiasi ambacho mfadhili labda ametoa na au mzazi amechangia. Kwa hiyo hiyo yote tutaijadili kama alivyosema msajili siku ya tarehe 24 na kuangalia ni mpango upi ulio bora. Lakini kama alivyosema mwanzo msajili kwamba kwa kiwango kidogo mtu akinywa glasi moja ya maziwa kwa siku inatosha au tutafikia hayo malengo.
Naam.
Kwa hiyo inategemea fedha kiasi gani zipo katika kuendesha huo mpango, kwa sababu tukumbuke kwamba watoto wale wanatakiwa wapewe maziwa yaliyosindikwa. Sasa kuna mtu ambaye anasindika, kuna gharama ambazo amezitumia, ni lazima tuchangie zile gharama. Lakini watoto wamekuwa wakipewa kwa siku tofauti tofauti.
Tofauti. Kwa hiyo hapo ni swala ambalo linahitaji uwekezaji zaidi, lakini pia wadau mbalimbali wajitoke swala hili.
Kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Naam, mtazamaji wa TBC1, tunazungumzia unywaji maziwa mashuleni, ambapo siku ya unywaji maziwa shuleni itaadhimishwa tarehe 25 mwezi huu wa Septemba kule Iringa. Na tukio hili litafanyika kitaifa katika uwanja wa Samora pale mjini Iringa. Evans Mhando yuko tayari kwa habari za michezo, lakini amefurahi sana kusikia siku hii itafanyika Iringa.
Yeah. Sababu saa hizi ukiangalia maziwa yenyewe mengi ni ya kibiashara zaidi, yamesindikwa, ambao na sijui kama yanakuwa na ubora kama maziwa yenyewe ya kutoka kwenye ng'ombe.
Dr.
Je, yanapatikanika ya kutosha?
Sofia.
Kwa sababu sio mnatusisitiza tunywe, sio yapo ya kutosha? Kwa mfano katika eneo ambalo mimi nakaa, sina hakika kama kuna mtu anafuga ng'ombe pale.
Ndio.
Aha.
Lakini madukani unapata.
Umeelewa? Ndo hayo yaliyosindikwa.
Haya, Dr.
Je, yana ubora ule hayo kusindikwa ndio ambayo vijijini yanapatikanika?
Sofia.
Tunaambiwa tunywe, yapo ya kutosha kwa kifupi tu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kwanza umenifurahisha sana. Maziwa sasa hivi tunavyoongelea yanaweza kawa hayatoshi, lakini kwa maeneo mengi yanatosha. Maziwa yanayotoka kwa ng'ombe tunahamasisha na tunashauri kama bodi ya maziwa, maziwa salama na bora ni yale yaliyosindikwa.
Okay. Haya kwenye ng'ombe live sio bora.
Hayo maziwa ya kwenye ng'ombe live, tunashauri mtu asinywe moja kwa moja maziwa kutoka kwenye ng'ombe, kwa sababu maziwa yale yanayotoka moja kwa moja kwenye ng'ombe na ukanywa sio salama.
Ah, si anachemsha? Nikishachemsha?
Ukishayachemsha ndiyo salama.
Okay.
Sasa umechemshaje? Sasa Maana katika kuchemsha maziwa lazima uhakikishe kwamba virutubisho vyote vinakuwa havijaharibiwa. Tumesema maziwa yana virutubisho mbalimbali. Umechemsha kwenye digrii gani? Lakini ukichemsha pia kwenye digrii chini, kwa mfano ya nyuzi joto 85, ina maana bado wadudu wapo. Kuna wadudu mbalimbali. Kwa mfano, ng'ombe akiwa na TB na maziwa yanakuwa na TB. Kwa hiyo ukinywa moja kwa moja maziwa yale ambayo yana ng'ombe ambaye ni mwenye TB, basi na maana na wewe unapata. Na ndio maana tunasisitiza maziwa lazima yachemshwe.
Asante sana.
Na yasindikwe.
Nashukuru sana.
Yaliyosindikwa ndio bora na salama. Na ndio utakapokuwa na afya salama.
Basi mimi nitaenda kuambia wapiga kura wangu. Nitaenda kuambia wapiga kura wangu kwamba dukani nimepata zawadi ya maziwa. Kumbe ukiuliza sana maswali unatuzwa. Au nimetuzwa hapa maziwa kidogo.
Sasa tutajuaje kama unakunywa kwa afadhali?
Ngoja kwanza.
Evans huyo, kwa hiyo leo anaanza kufuatilia ili mwisho wa mwaka na yeye tupate takwimu zake amekunywa maziwa kiasi gani.
Amekunywa maziwa kiasi gani?
Hapo ni robo lita.
Mm.
Naam, shukrani Evans Mhando na hongera.
Hauchi.
Hongera.
Tamu sana. Nashukuru sana. Kweli mama si mchezo. Cheza na mama. Mama kwa maana mtoto wangu huyu analialia hapa, pata maziwa kidogo. Okay, nashukuru sana.
Naam.
Si wewe unakuja kila siku.
Kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uhamasishe hii kampeni ili
Akuje.
Hii shift ya asubuhi.
watoto kwanza watoto wapate maziwa wa shuleni.
Ni kweli.
Umesikia Evans? Tunatakiwa kufanikisha kampeni watoto wapate maziwa.
Kuna watu huko akina Ana Kwambaza huko wananionea wivu. Kuna maswali hapa. Ernest Mojabu wewe unatokea tokea mbele ya kamera kidogo unapata zawadi kama hizi nini.
Naam.
Na mwenzake Bakari Mlindoko. Na kile ilobaki nampelekea mdogo wangu Safina ya Simba.
Naye atapata leo.
Okay. Nashukuru sana.
Kwa hisani ya bodi ya maziwa.
Ya, okay. Lakini Tanzania nasikia kuna ng'ombe wengi, maziwa, inakuwaje? Tupo kwenye nchi zenye ng'ombe wengi sana, si ya pili ya tatu?
Ya pili.
Ya pili baada ya Ethiopia, Ethiopia sio?
Ethiopia. Ndio.
Lakini inakuwaje sasa na unywaji wa maziwa unakuwa mdogo na maziwa hayatoshi? Kama au ng'ombe wenyewe nao waenda, sababu Watanzania tunakaribia milioni 60, sio? 55.
55.
Sasa hapo sasa inakuwaje?
Labda nianze kwa kusema ni kweli ng'ombe tunao wengi. Tunapoongelea sasa Tanzania karibu tuna ng'ombe milioni 32.2. Lakini kati ya ng'ombe hao tunaozungumzia ng'ombe wa maziwa halisi tuna ng'ombe milioni 1,294,000.
Haiwezi kutosha.
Ng'ombe wa maziwa.
Na katika hao mmoja anatoa lita ngapi? Lita 2, lita ngapi? 5, 10.
Lakini kati ya hao ng'ombe wa maziwa halisi wanatoa lita karibu 5 mpaka wengine wanatoa ni wazuri mpaka 30, lakini walio wengi ni 8.
Okay. Kwa maana kwamba kwa idadi ya milioni 55, kwa haraka haraka wakati maziwa yenyewe tunapata kati yamezidi sana milioni 20, milioni 40 wanakosa.
Wale wa maziwa. Kwa idadi
Kwa heri.
Sasa katika ng'ombe sasa katika hayo maziwa utakuta karibu 70% ya maziwa tunayozungumzia hapa yanatoka kwenye ng'ombe wa kienyeji. Na 30% ndio wanatoka kwenye hao ng'ombe milioni 1,294,000 ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo bado ni kidogo.
Asante sana.
Na ng'ombe wetu wa kienyeji anatoa lita 1, 1.5 kwa siku kutokana na matunzo.
Kutokana na matunzo.
Kwa hiyo ninapozungumzia hapa upatikanaji wa maziwa kwa mwaka ni karibu lita bilioni 2.7. Sasa bilioni 2.7 bado ni ng'ombe, amini ni maziwa kidogo. Kwa hiyo uhamasishaji na mipango ipo kuhakikisha tunaongeza ng'ombe wa maziwa ili tuwe na maziwa mengi kwa ajili ya Watanzania wote na tufikie hiyo lita 200 kwa mtu kwa mwaka.
Kwa mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu katika siku ya unywaji maziwa mashuleni, Dr. Mayasa.
Kauli mbiu ambayo tunahamasisha sasa hivi ni glasi moja ya maziwa kila siku kwa afya na elimu bora.
Mtazamaji, huu ndio mwisho wa udondozi wa magazeti. Nikurejeshe kwake Flora Mwano kuhitimisha kipindi hiki cha Jambo Tanzania.
Asante Lulua Muhammad kwa udondozi huo wa magazeti. Niko na Dr. Sofia pamoja na Dr. Mayasa wote kutoka Bodi ya Maziwa Tanzania. Dr. Sofia ambaye ni msajili wa Bodi ya Maziwa, tumezungumza mengi. Bila shaka ni wakati sasa wa kutoa neno kwa wadau wa sekta ya maziwa kuelekea siku ya unywaji maziwa mashuleni tarehe 25 Septemba ambapo kitaifa ni huko Iringa.
Nashukuru sana mtangazaji, labda nichukue nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wenzangu. Kwanza Tunywe maziwa glasi moja kila siku kwa afya bora na elimu bora kwa watoto wetu shuleni. Lakini nitoe wito wa kuwakaribisha wote kabisa katika siku ile ya kuadhimisha siku ya unywaji maziwa shuleni pale mkoani Iringa katika viwanja vya Samora, tutakapokuwa tunaadhimisha kuona watoto wetu yaliyoandaliwa, lakini pia kupata taarifa mbalimbali za unywaji maziwa shuleni. Lakini niwakaribishe wote walioalikwa katika mkutano ule mahususi wa kujadili namna bora ya kufanya jambo hili liwe endelevu. Tunatamani sana shule zetu zote hapa nchini ziwe zinakunywa maziwa. Na tunatamani sana Watanzania wote wawe wanakunywa maziwa. Glasi moja kwa siku, wote tunywe maziwa kwa afya bora.
Asante Dr. Sofia. Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo tunavyohitimisha kipindi hiki cha Jambo Tanzania kwa siku ya leo. Awamu ya pili tumezungumza na Dr. Sofia Mlote, msajili wa bodi ya maziwa, pamoja na Dr. Mayasa Simba, yeye ni meneja masoko bodi ya maziwa. Wamezungumza mengi, lakini tushukuru na natumai umepata elimu ya kutosha. Tunahitimisha kipindi hivi. Shukrani kwa wale wote ambao wameshirikiana pamoja nasi. Naitwa Flora Mwano, asanteni na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana, tunashukuru sana. Asante, asante, tunakunywa maziwa.